Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana, viongozi nyote mliopo hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kwa mara nyingine tena kukutana katika uwanja huu wa Amani kwa lengo la kuufungua rasmi baada ya kukamilika kazi ya kuujenga upya. Natoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kushirikiana na Halmashauri ya Sherehe na Maadhimisho ya Kitaifa kwa kuiandaa shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa la kihistoria. Ndugu wananchi, hatua hii ni utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuimarisha miundombinu ya michezo kwa lengo la kuiendeleza sekta hii ili Zanzibar izidi kupata manufaa yanayotokana na sekta ya michezo. Sote tunatakiwa kutambua umuhimu wa michezo nchini kwa kuzingatia faida zake kwa taifa. Michezo ni uchumi. Michezo hujenga na kuimarisha afya. Michezo hujenga ushirikiano, upendo, udugu na uzalendo. Kwa kuzingatia faida za sekta ya michezo, ndipo serikali ikaamua kuchukua hatua mbalimbali kuimarisha sekta hii. Ujenzi wa miundombinu ya michezo kama serikali ilivyochukua hatua ya kuujenga upya uwanja huu wa Amani na pia uwanja wa Gombani Pemba, ni kutekeleza dhamira ya serikali ya kuimarisha sekta ya michezo na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 pamoja na sera ya michezo ya mwaka 2018. Naamini kwa sote sasa tunafurahia hatua hii ya mafanikio tunayoishuhudia mbele yetu. Kwa hakika haikuwa rahisi, ila kwa vile tulikuwa na dhamira ya dhati, leo sote tunaona faida ya uamuzi wa serikali. Ndugu wananchi, katika kuendeleza dhamira hii ya kuwa na mazingira mazuri kwa ajili ya michezo, serikali inalenga kujenga miundombinu ya michezo kila wilaya kama ilivyosemwa hapa na waziri mhusika. Tayari zoezi limeanza kwa hatua ya upimaji na uchoraji wa ramani. Sambamba na hilo, katika viwanja hivyo vya wilaya kutakuwa na viwanja vya michezo mchanganyiko, yani sports complex. Ndugu wananchi, kutokana na juhudi zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kidiplomasia, tumeweza kurejesha ushirikiano na serikali ya Ujerumani kupitia shirika lake la maendeleo la GIZ. Kupitia shirika hilo tumeshafunga mkataba wa makubaliano kwa ajili ya ujenzi wa viwanja vitano vya michezo vidogo vidogo vya mpira wa kikapu, mpira wa wavu, mpira wa mikono na mpira wa pete. Viwanja hivyo vinatarajiwa kujengwa katika maeneo ya Kangani, wilaya ya Mkoani, Mchanga Mdogo, wilaya ya Wete, Tumbatu na Mkokotoni, wilaya ya Kaskazini A, na Haile Selassie, wilaya ya Mjini. Pia kupitia makubaliano hayo watafanya ukarabati wa viwanja vitatu ambavyo ni tenis Chake Chake, Chuo Kikuu cha Suza kampasi ya Nkrumah na skuli ya Regeza Mwendo katika wilaya ya Magharibi B. Ndugu wananchi, katika uimarishaji wa michezo nchini, serikali ina mpango wa kujenga akademi za michezo mbili, Unguja na Pemba, zitakazotumika kuvitambua, kuvikuza na kuviendeleza vipaji vya michezo mbalimbali. Vile vile serikali inaendelea kushirikiana na vituo vya michezo Dole na JKU na kuwapatia huduma na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuibua na kuendeleza vipaji. Aidha, kwa kushirikiana na wakala wa kuchagua vipaji vya michezo, serikali imefanikiwa kupeleka vijana katika nchi mbalimbali ikiwemo Uturuki na Afrika Kusini kwa lengo la kuendelezwa na baadaye kucheza soka la kulipwa. Lengo ni kutumia fursa zilizopo ili Zanzibar irudi katika medani ya kimataifa kupitia michezo. Ndugu wananchi, serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inaendelea kuwawezesha wanamichezo wenye ulemavu kupata fursa na haki ya kushiriki katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Nachukua fursa hii kuwapongeza kwa mara nyingine wanamichezo walemavu wa akili kutoka Zanzibar ambao walishiriki katika mashindano ya Olympic maalum yaliyofanyika Ujerumani na kufanikiwa kupata medali. Pia tunawapongeza shirikisho la michezo la watu wenye ulemavu wa viungo na mashirikisho na vyama vyote vya watu wenye ulemavu kwa kuweza kushiriki katika mashindano yao na kuiletea sifa Zanzibar. Ndugu wananchi, miongoni mwa majukumu ya serikali kupitia wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ni kuendeleza miundombinu ya michezo katika skuli, mitaani na maeneo ya fukwe. Katika utekelezaji wa jukumu hili, serikali inaendelea na upimaji wa viwanja vya skuli. Baadhi ziko tayari kuingia katika awamu ya mwanzo ya ujenzi ambao unatarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwaka ujao wa 2024. Lengo la ujenzi wa viwanja hivyo vya skuli ni kutoa fursa ya kuibua vipaji katika michezo mbalimbali kwa upande wa wanafunzi. Ndugu wananchi, katika kuhamasisha jamii kushiriki katika michezo ya mazoezi ya viungo kwa mtu mmoja mmoja na vikundi, natumia fursa hii kuwahimiza wananchi washiriki katika tamasha la kila mwaka la mazoezi linalofanyika tarehe mosi ya mwaka mpya. Inatia moyo kuona kuwa tamasha hili linazidi kuimarika na kushirikisha wana mazoezi wengi kutoka mikoa mbalimbali ya Zanzibar na Tanzania bara. Kwa kweli tamasha hili hutoa fursa kwa wananchi wote kushiriki katika mazoezi ya viungo kwa lengo la kuimarisha afya na kuleta ushirikiano na umoja baina ya wananchi wa visiwa vya Zanzibar na Tanzania bara. Hivyo kama kawaida, tujiandae kushiriki kwa wingi hasa katika kufanikisha shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ndugu wananchi, kama ambavyo mmesikia kupitia vyombo vya habari kwamba nchi zetu Tanzania, Kenya na Uganda zimefanikiwa kwa pamoja kuwa wenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu ya CAF kwa mwaka wa 2027. Kiwanja chetu hiki cha Amani ni miongoni mwa viwanja ambavyo vimekidhi vigezo vya shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yaani CAF. Hivyo kitatumika kwa ajili ya mashindano hayo na viwanja vya nje vitatumika kwa ajili ya mazoezi ya timu zitakazoshiriki mashindano hayo. Kwa hakika hii ni fursa ya kipekee kwa Zanzibar. Naomba wananchi wote kuitumia fursa hiyo kuonyesha ukarimu wetu, kutangaza vivutio vya utalii vilivyomo nchini mwetu pamoja na fursa tulizonazo kwa upande wa biashara na uchumi wa nchi kwa ujumla. Ndugu wananchi, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wakandarasi wa kampuni ya Orkun kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya kwa muda mfupi katika kuukarabati uwanja huu wa Amani na kujenga viwanja vya nje vyenye hadhi ya kimataifa. Pia napenda niwashukuru washauri elekezi, wakala wa majengo wa serikali ya Zanzibar kwa kuishauri vyema serikali kupitia wizara na kutoa maelekezo kwa mkandarasi. Kwa mara nyingine tena natoa shukrani kwa uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kazi nzuri walioifanya kwa kunishauri vyema na kuusimamia uwanja huu hadi kumalizika kwake. Nasema hongereni sana. Aidha, napenda kuwashukuru viongozi wote wa serikali na wananchi nyote mliohudhuria katika hafla hii. Nawashukuru pia wadau wa sekta ya michezo, wana michezo, vikosi vya ulinzi, waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kwa michango yenu katika kufanikisha shughuli hii. Kabla sijatamka uzinduzi rasmi, napenda niseme machache kuhusu maombi yaliyotolewa. Hili ombi la timu ya taifa kwamba wanaomba kubaki hapa kwa siku kadhaa kabla ya kwenda Misri, tunalipokea kwa mikono miwili na tunaliridhia. Mnakaribishwa sana kuwepo hapa, na ikiwezekana wakati mpo hapa basi mpangiwe mechi na timu zetu za hapa mpate mazoezi vizuri. Lakini niseme, nichukue fursa hii kusema machache vile vile kwamba tarehe 12 Januari kama tunavyofahamu tunaadhimisha sherehe za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na kuombeni ndugu wananchi nyote tuhudhurie kwa wingi ili tuje kuadhimisha mapinduzi yetu. Ndugu zangu, wakati tunachukua uamuzi wa kufanya ukarabati mkubwa wa kiwanja hiki, kulikuwa kuna maneno mengi ya hapa na pale.
Na mimi kama kawaida yangu nikishasema kwamba jambo lina dhamira njema huwa sisiti, nikaendelea. Lakini ni maneno kati ya maneno yaliyosemwa, wako walikuwa wanasema kwa nini tuukarabati uwanja huu kama vile hautuhusu, kwa nini wasijenge, wanasema kwa nini wasijenge uwanja wao. Ninachoweza kuwaambia leo hapa, kumbe hawatujui, sie hatujamaliza ndo tumeanza. Huu kwetu sisi huu ni ukarabati, kuweka uwanja wa Amani katika mazingira safi, mazingira mazuri. Lakini bado kuna kitu kinakuja hakijawahi kutokea. Mheshimiwa Waziri, nataka nikupe habari. Mwaka wa 2027 Mwenyezi Mungu akituweka hai, sie AFCON ile hatutaki ichezwe peke yake hapa. Tunataka uwanja wa kisasa mpya kama Old Trafford. Kwa hivyo wale ndugu zangu wanaopenda kusema sema, mimi naendelea kuwaambia, kama mlishaniita Hussein Mabati, mkaniita Hussein Magorofa, mkaniita Hussein Mabarabara, mkaniita sasa hivi mtaniita Hussein Stadium, na bado hivi karibuni mtaniita Hussein Maflyover, bado tutaendelea na ujenzi wa miundombinu katika nchi hii kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Lengo letu ni kutimiza azma yetu, ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliahidi na tutatekeleza. Ndugu zangu, natambua leo sio siku ya maneno mengi. Baada ya muda mfupi kuna burudani inakuja hapa. Naambiwa Diamond yuko uwanjani. Lakini baada ya Diamond vile vile ninaambiwa kwamba kuna mechi hapa haijawahi kutokea, Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars. Kwa kweli tutaburudika. Uwanja mzuri kama huu na mechi kali kama hiyo na burudani ya Diamond, tunataka nini tena? Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nichukue fursa hii kukushukuruni wananchi nyote mliojitokeza kwa wingi, na baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa uwanja wa Amani, tena tumepewa wazo hapa kwamba tuite Amani mpya na tusiite uwanja, kwa sababu si uwanja peke yake, hii ni complex. Uwanja mpya wa Amani Complex sasa nimeuzindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.